Andy Boyeli
Andy Boyeli mpya, kaanza yule mtoto Edmund John mpya.
mpya.
Yani timu imeanza na wachezaji wapya zaidi ya 8. Sio kitu rahisi hicho, lakini kwa kuwa tulikuwa tunataka kuwaonyesha mashabiki na wanachama wa Young Africans, wamiliki wa timu hii, kwamba timu yetu wale waliokuwa wameanza kwenye dabi, walioanza kwenye mechi ya kimataifa walikuwa na haki ya kuanza. Nao tutaanza kuiona timu wachezaji wapya wakiwa wanaingia taratibu taratibu. Second half naamini tumeenjoy sana wananchi.
Ni kweli
Tumeenjoy.
kwamba mmeshinda lakini hamchezi vizuri.
Si kweli. Kama watu wameiangalia timu dakika 45 za kipindi cha pili, naamini watakuwa wameona Yanga tulilenga nini msimu huu. Lakini kama uliangalia kipindi cha kwanza kifootball, hakuna timu yoyote duniani inao uwezo wa kuingiza wachezaji wapya 8 na wakaanza kucheza moja kwa moja katika spidi na quality na intensity kubwa ile ile ambayo umewahi kuiona.
Godi anajua sana mpira.
Yaani hiyo mimi naweka milioni 10, naweka nyumba ulisi, naweka hata uwanja Leani. Kama ipo timu yoyote duniani ikakusanya wachezaji mmoja mmoja wapya, wakapanga 8 kwenye kikosi kipya, wakasema wanaweza kucheza kama msimu uliomalizika, wakacheza kwenye quality yao ile ile.
Uwanja huu wa Taifa.
Hiyo
Timu zipo mbili naweza kupanga. Ni Yanga na Young Africans.
Yanga na Young Africans. Sisi tulionyesha jeuri kwa sababu tunawamudu watu, tumepanga, tumewaonyesha. Alafu second half tumewaonyesha Yanga ya tofauti sasa ya Romain Folz. Na anayesema tunacheza vibaya kocha wake yuko wapi? Wewe nani mjumbe nani?
Kama unasema mbinu zake hana, kocha wako mwenye mbinu nzuri yuko wapi?
Tunacheza vibaya. Kocha ana mbinu mbaya. Wako mwenye kocha nzuri. Kocha wenu mwenye mbinu nzuri yuko wapi?
Pila Saaduni njoo tusaidie.
Nisikilize.
Pila Saaduni njoo tusaidie Stars.
Kwanza wanazima kocha. Wameazima kocha.
Kocha.
Maana kocha mkuu alikuwa hata walivyotua airport.
Huyu kocha nasikia anaitwa Pila Saaduni.
Kocha huyu bwana aligombana na alimuita timu ya taifa yule mchezaji anaitwa nani yule anakaziaga sana Yanga. Akiona Yanga ndo anataka kucheza malasta. Kibu Dennis.
Kibu Dennis.
Sasa alimuita timu ya taifa, alafu akuja, alafu kule kakutana naye kwenye klabu.
Alafu ndo kapteni msaidizi. Du.
Anamwambia sasa, wewe si ulinikazia kule, nimekuja huku, benchi linakuwa.
Utaona. Utaona.
Huo ugomvi mwingine umeanza. Wewe unazo hizo.
Kibu anaomba aondoke.
Una timu ile imerudi airport. Kocha mkuu hayupo, kocha msaidizi ana nyekundu, kafu hawamjui tayari yuko benchi.
Du.
Timu hapa Benjamin Mkapa mashabiki wao wamefungiwa wasikanyage Benjamin Mkapa watu kutu. Ndio maana hata Msimbazi pale kuna kituo cha polisi kinaitwa Msimbazi, sababu timu ya ovyo wauni watupu.
Na
Hebu maliza kwanza na kitu chochote tena.
Hebu tupe shairi la Boyeli kwanza kabla ya wananchi.
Bwana, kitu.
La Boyeli mimi nimelipenda sana lile.
Kabla ya Andy Boyeli. Ah, sawa.
Nipe la Boyeli.
Linajua sana goli forward mwenye viku umwite Andy Boyeli mwisho malizia te umwite Andy Boyeli mwisho malizia.
Sana boli vikumbo Boyeli tembo. Malizi ya tembo.
Wananchi tunavimba, mabingwa tusharejea, tumempasua Pamba goli tatu kaka, muulize hata Simba nini kilimtu.
Kakalia mtokea
Ukistaajabu ya Romain Folz utakimbizwa kama Fadlu.
mama Fadlu Dru Fernandez yuko wapi?
Dru. We, kwani yule Bajaber alimsajilia? Bajaber sijui.
Kocha kasajili lakini hajacheza hata mchezo mmoja wa ligi. Hii inaumiza sana. Alikataa hadi watu.
Du.
Siku ya kwanza anaitoa watu akasema usijamtaka huyu.
Sitaki huyu, namtaka yule kule.
Namtaka yule kule uliomtaka mbona umemwacha?
Na alioletwa kuna mtu amtaki, alioletwa mpya kuna mtu amtaki.
Ondoka na watu wako. Alioletwa naye huyo kocha mpya naye anakuja anasema golikipa anaanza Mzanzibari mwenzangu.
Alafu na namba. Nasikia yule beki mweupe anataka aende kwa kocha wake.
Kama la namba hana. Alafu beki mweupe anadai. Yule Msauzi, kwani naye salibaki kule, karudishwa hapa katumiwa hela kidogo. Kwa Tigo Pesa katumiwa Dusko.
Du.
Haki ya Mungu na wanadaiwa hapa, kesho utakuta mashabiki nani?
Hapa nishakuja. Yule Miligo sijui amemlipa kweli yule. Mligo sijui.
Yupo Mlisi wa Shaba. Mlisi wa Shaba. Yule alitakiwa na huyu kocha huyu aliondoka. Kwa hiyo inabidi aende naye, wale hawamtaki, wale msajili pale hawamtaki.
Yeye mlisi wa shaba ana hatari yule.
Shaba mwenyewe si umemuona leo kaanza mechi ya kwanza na assist.
Hatakiwi. Hata bwana umeona assist ya Shabalala?
Ah, nataka utaka uhesabu izungumzie.
Goli kaanza kulitengenezea wapi? Umeliona ile goli limeanza kutengenezwa?
Yule ndo Zimbwe.
Oya.
Yule ndo Zimbwe.
Zimbwe atazalisha goli 40 Yanga msimu mmoja. Hiyo nakuhakikishia kwa mitungi ile.
Maji tu. Alafu forward katikati lipo tembo.
Oya. Tena tumuombe kocha mechi ijayo apange full mkoko, Pacome awepo, nani awepo, kila mtu nani awepo, yule nani yule awepo, midfield Dumbi awepo, ili watu waone burudani kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Alafu kocha anafanya maksudi kipindi cha kwanza anawanyima utamlalamika wasonya, afu kipindi cha pili
Kocha usitupunje utamu. Wachambuzi mpo. Kipindi cha kwanza mmeposti sana.
Sana.
Kipindi cha pili
Jemedari peke yake ndo kaandika vizuri.
Kipindi cha pili anasema
Hata cha kwanza nadhani nyinyi mnataka Yanga icheze vipi ndo.